Habari za muda huu ndugu zangu, natumaini wote mko salama na mnaendelea vizuri. Leo utaenda kujifunza madhara ya kutumia dawa za kujibusti kutibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Wanaume wengi wamekuwa wakitumia dawa za kujibusti ili kuweza kutatua changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Mfano wa dawa hizo ni kama Viagra na vumbi la mkongo. Sasa leo utaenda kujifunza madhara machache kuhusiana na hizi dawa za kujibusti. Namba moja naweza nikasema kwamba ni kuathirika kwa mfumo wa mishipa. Dawa hizi huongeza presha ya damu, jambo ambalo linaweza kuleta matatizo ya moyo kama vile presha juu au mshtuko wa moyo. Pia huweza kusababisha kichwa kuuma sana au kuongeza mapigo ya moyo. Pia hizi dawa zina madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza ni kupoteza nguvu za kiasili. Unapozoea kujibusti, mwili wako unakuwa mvivu kuzalisha nguvu za kiasili. Kwa hiyo unakuwa wewe ni tegemezi wa hizi dawa za kujibusti na itafika muda utakuwa huwezi kabisa kuperform tendo la ndoa bila kutumia dawa hizo. Nyingine, tatizo la kushindwa kurudia tendo la ndoa. Dawa hizi zitaenda kukusababishia kwamba uwe pia unawahi kumwaga, afu pia kushindwa kurudia tendo la ndoa, kwa sababu hizi dawa pia zitaenda kukuathiri pia hata katika mishipa. Mishipa yako itaenda kuseme kama itaenda kupigwa ganzi. Kutokana na changamoto hiyo, pengine inaweza ikasababishia pia mishipa yako ikadhoofika na ukashindwa kabisa kuweza kuperform tendo la ndoa. Nyingine ni kukosa usingizi na msongo wa mawazo. Dawa hizi pia huathiri mfumo wa neva. Mtu hukosa usingizi, anakuwa pia na huzuni na mara nyingine huingia kwenye msongo wa mawazo. Nyingine inaweza kufanya ukawa tegemezi wa dawa hizo au tuseme ulevi wa kisaikolojia. Unaweza kuwa tegemezi na huwezi kufanya tendo la ndoa bila dawa hizo. Hali inayoweza kukupelekea kwenye ulevi wa dawa hizo. Hii pia huathiri mahusiano, afya na hata uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi. Athari nyingine pia ni kwenye figo na ini. Dawa nyingi huwa zina kemikali ambayo inaenda kuathiri kwenye figo. Huweka mzigo mkubwa kwa figo na ini na zinaweza kusababisha magonjwa sugu kama vile kidney failure na liver toxicity. Yani inaenda kusababisha sumu nyingi kwenye ini. Kama ushawahi sikia kuna baadhi ya watu wanatokewa na changamoto ya kufeli kwa ini, au unakuta ini linakuwa na sumu nyingi, baadaye linafeli kuweza, kwa sababu kazi ya ini ni pia inasaidia pia kuweza kufyonza sumu zilizopo mwilini. Kwa hiyo unapoipa sumu nyingi baadaye itapelekea kufeli. Sasa suluhisho bora ni lipi? Ili tuepukane na matumizi ya dawa ya kujibusti. Suluhisho la kwanza ni kuboresha lishe. Kula vyakula vya afya vinavyosaidia nguvu. Kula vyakula kama matunda, mboga mboga za majani, mayai kwa kiasi kikubwa, pia maji kwa at least lita 3 hadi 2 kwa siku. Nyingine, fanya mazoezi ya mwili angalau kwa siku mara mbili, asubuhi labda na jioni. Nyingine pia tumia virutubisho vya asili kama vile aloe vera jelly, Vitolize, Multimaca na kadhalika. Nyingine, kupunguza msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo hii pia itakusaidia kuweza kuepukana na hizi changamoto za kutumia madawa ya kujibusti. Nyingine, kuepuka kujichua, pia kujichua, kama tunasema kujichua mfano punyeto, tuepukane na ishu ya kujichua, pia kuepuka na pia na matumizi ya sigara na pombe. Leo pia nimekuja na virutubisho vyangu viwili. Hapo hapa kuna aloe vera jelly na Multimaca. Nitaenda kuvielezea virutubisho viwili, kazi yake ni nini katika afya ya uzazi Wa mwanaume. Nitaanza na kirutubisho kinachoitwa aloe vera gel. Kazi ya aloe vera gel ni kuondoa sumu zilizopo mwilini ili sumu zikiondolewa mwilini uta.